Baada ya kuhitimisha mahojiano na wanasheria 11 waliojitoa kimasomaso kumenyana katika kinyang'anyiro cha kumrithi Dr. Willy Mutunga, sasa kibarua ni kwa makamishna wa Tume ya Huduma za Mahakama JSC kubaini mbivu na mbichi. Kitendawili cha ni nani atakayejaza pengo la Mutunga kikitarajiwa kuteguliwa kufikia siku ya Ijumaa. Na ijapokuwa katiba na sheria ya JSC imebaini msururu wa vigezo vinavyofaa kuzingatiwa katika mchakato wa kumtambua jaji mkuu mpya, yamo maswala kadhaa ambayo makamishna watayatilia maanani, kuu likiwa ni hesabu za kimaeneo na umri wa wagombeaji.
Hii awamu imeweza kukinga huu mchakato wote kutokana na mwingiliano mwingi ama wa hali kiwango cha juu wa mambo ya siasa. Kwa hivyo ambaye atakayeteuliwa ni mtu ambaye Wakenya wameshuhudia, Wakenya wameona kwamba kama ni uweledi, kama ni uzoefu.
Lipo pia swala la wagombeaji watano waliojumuishwa kwenye orodha ya waliohojiwa baada ya uamuzi wa jaji wa mahakama kuu George Odunga. Baadhi ya wadadisi wakidai Profesa Makau Mutua, Profesa Jackton Boma Ojwang, Lucy Wanja Julius, Aaron Ringera na Daniel Wambura huenda wasipate nafasi sawa na wenzao sita waliokuwa kwenye orodha ya awali iliyoidhinishwa na JSC.
Na huenda ikuwa ya kwamba jaji mkuu atateuliwa katika ile orodha ya kwanza.
Umri wa wagombeaji pia ni swala kuu. Katiba imebaini jaji mkuu atahudumu kwa muhula mmoja wa miaka 10 au kustaafu punde tu atakapotimiza umri wa miaka 70. Duru zikiarifu kuwa baadhi ya makamishna wa JSC wanapigia debe uteuzi wa jaji mkuu aliyekomaa kiumri na atakayehudumu kwa muda usiozidi miaka 5 kwa sababu za kisiasa, hali inayoweza kuwaweka kifua mbele wagombeaji kama Alnashir Visram, David Maraga, Msagha Mbogholi, Jackton Ojwang na Aaron Ringera, hali inayoweza kuathiri nafasi za Jaji Smokin Wanjala na wakili Nzamba Kitonga.
Hailingekuwa jambo la busara kabisa kumteua mgombezi aliye na umri mdogo sana kama Judge Wanjala ama kama wakili Nzamba Kitonga. Lakini ukiangalia katika upande mwingine, wagombezi ambao wako na umri mkubwa kama Judge Visram na Judge Ojwang, hao wawili natumai wote wako na umri wa miaka 65 ama 66. Na ikiwa watahudumu kwa muda mfupi kabisa. Na ikiwa kutakuwa na dosari yoyote katika huduma yao, itakuwa ni dosari ambayo haitakuwa na sisi kwa muda mrefu.
Jambo la umri pia tunasema katiba imetaja kwamba hakuna ambaye ama ni haki ambayo imelindwa kwamba huwezi kubaguliwa kwa kigezo cha umri. Kwa hivyo najua hili jopo ni jambo ambalo pengine wakiliangazia wataliangazia tu kwa kando, kwa sababu likiwa ni swala ambalo ni la kipaumbele, basi watakuwa wanavunja kanuni, sheria na hata katiba.
Hata hivyo, kaimu mwenyekiti wa JSC Profesa Margaret Kobia amesisitiza tume yake ina utaratibu mwafaka wa kumtambua mrithi wa Mutunga bila kupendelea mgombea yeyote. Kimsingi, sharti atakayewabwaga wenzake aungwe mkono na angalau makamishna watatu kati ya 9 na kukubalika na bunge la kitaifa ili ateuliwe kuongoza idara ya mahakama. Makamishna wa JSC wana kibarua cha ziada kuzingatia kwa kina vigezo vyote vilivyowekwa kwenye katiba katika mchakato wa kumsaka atakayechukua nafasi ya Willy Mutunga kama jaji mkuu wa Jamhuri ya Kenya. Ni kibarua ambacho sharti wakikamilisha kufikia siku ya Ijumaa na kuwasilisha jina moja kwa Rais Uhuru Kenyatta ili aliwasilishe bungeni na atakayekuwa ameteuliwa kupigwa darubini. Francis Gachuri, Nipashe Jumapili, Nairobi.